Hakuna tena. Unasikia mzuri? Na ile alama niko nipatia ya kuninuia kama kile anasema ni cha kweli. Mtaona kule kumepita, mtaona kule pitalo kule kutabakia mtu kama bantu ngapi ya mala nijua kama balozi balisa kupunguka ni Afrika mtuntu mzima ni dunia mzima. Unasikia mzuri maneno kile kinawakaka dunia mzima. Hata leo mtawezi kunishuhudia kama maneno ni mweusi. Hii ni mistari kati ya ile mimi navumbula Jehova mimi anapenda kutumikia mwaki sa vile alitumikiaka mwa Mikaeli harka, sa vile alitumikiaka mwa Melkisedeki, sa vile alitumikiaka mwa Noeli, sa vile alitumikiaka mwa Abrahamu, sa vile alitumikiaka mwa Yohana, sa vile alitumikiaka mwa Emmanuel wa Esprit ya Bwana Yesu, sa vile alitumikiaka mwa Paulo, sa vile alitumikiaka mwa Yohane ule wa Apokalipsi, sa vile alitumikiaka mwa Arius, sa vile alitumikiaka tena mwa Pierre Barton, sa vile alitumikiaka tena mwa Wycliffe, sa vile alitumikiaka tena mwa Martin Luther, sa vile alitumikiaka tena mwa Miller, sa vile alitumikiaka tena mwa Paul Mohamed, sa vile alitumikiaka tena mwa Yohane Malango, sa vile alitumikiaka tena mwa Elias Kamina Konan, sa vile alitumikiaka tena mwa Silesi Mbangu, sa vile alitumikiaka tena mwa Père Placide, sa vile anatumikia tena mwa Katembo, sa vile pana kuliko kuanza tu kwa Paul Mohamed tena baba anapita kwa Afrika. Wale nilitaya kutoka kwa Mikaeli Arkangelo kufika mpaka kwa Bwana Yesu, walitumikiaka mubulaya bwawi bwa huku. Ndio mnaona wazungu balisha kupepela ule Lucifero wao walisha kumkoronaka pale na kutoka pa Paulo kufika pa Miller bo walipitaka kubulaya bwawi kutoka tu mpaka pa Paulo kufika mpaka pa Miller walitumikia bulaya bwawi wa huku kwa Asiatiko. Unasikia mzuri wale ni yafaa kutoka pa Paulo Mohamed kufika mpaka pa Kumi ndio ilianza kuganda kama kale yabo ndio bana tumikia kwa hiyo hapa Afrika. Niko mnasikia ndio leo siko nayo, siko kuna mtoto babawa, siko kuna mtoto akasiwa, siko kuna mlamule kanyo kaka kati. Leo bantu mtabatia ba mzuri bibi yako abebe nyumba nenze Yesu makala mteni mkidasema profeta alisemaka bibi yenu abebe nyumba nenze hapa na neno usherati bwabo wale bantu mnaona kuzaliwa kwa kusema na kwa bakuye tu kutumika makazi mzuri mzuri ni mpaka ba mama gabo baba sema usherati anapendaka kuzaliwa na baba wabili baba mbili. Niko mnafikirieni kumbe na mama kama mnaanza kubeba na mimba ya mimi yenyewe hakuna kama mtoto asema kalelanga baba pesa kansa hapa panika fulani ya hivi hapa. Niko mnasikia na mwe wote mabiste na mwe mnasikia hapo kumbe msilale mtima msingi na msingi les prophètes ne sont pas là ou venus bakuya tu kusintéresser kupintu vya moyo non plus non plus. Baprofeta bote voyageurs baretrouver l'image perdue ile ya Mungu wako maneno kama ile image perdue banairetrouver kunaisha lufu lwa muntu lunakati sasa muntu ataanza ukawa mtere. Mnasikieni mzuri ndio hivi mnaona ni wasante kama wanakunya tu yao hakuna kwa sasa kama baba yake wa mtoto, kama mama yake wa mtoto wewe ni mulo maneno yote ni ya ishiria. Hapa niko natumika leo, hapa ni mnaona niko nafanya hivi, nikusema niko natumikia tena bantu kumo yani kulisa tundi kwingine na wale basemi tuni basemi tunisa bale balozi babo nabo bayuwe sema kumbe Jehova ametukinga ametukataza nyuma huyu mambo mwakwaiko ndio sitawezi kumsema sema tupange hii mkanda wa Clementi, tupange hii mkanda wa Yohane Nenti. Mnasikia mzuri maneno mimi ananipatia kasie miserka sie kule tulizo bantu wale banakuya nini hapa sasa. Mnasikia mzuri ndio tutaanza kuandika namna gani Mungu balozi wanamuona munyama.
Namna kani muntu balozi wanamuweka mule mkuu yao, na namna kani muntu balozi wanamuweka mansileko bingi kusikia kintu hapana. Maneno kani muntu anakuwa tu wasio akili. Kala kule kuna shamba bantu mingi, hakuna nani pia wataweka hapo hapa hapana. Kumbe ni kinini kile kile kinafanya mwakile tunakuwa kukutana sasa, kumbe ni balozi balisa kutupontanga kutupontanganya. Ndio tutaandika tena mambo mystère caché, mystère caché, mystère caché, tutaannexe ku Bible après Ufunuo. Mnasikia? Na pale mtaanza kusoma ile Biblia, mkafunde sana, mkaisikie sana, ndio kuporomoka kwa Lusiferi, kwa Lusiferi na tuifitu kwa yake. Ndio sasa tutaanza kutembea na nguvu mtulia. Mnasikia vizuri eh? Basi mtaanza kusentir chez vous na encore ile iko chini itaanza kuilibamba mzuri na matrafika yenu na mashamba yenu na magaze yenu, ndio mtaanza kuona unakuwa bantu bapye na dunia yenu itaanza kukujua mpaka vizuri vizuri. Maneno sasa Lusiferi anaporoka na tubarezi kwa yake. Kumbe ni profeta, ni sote profeta. Hakuna ule anaimikaka bintu vya mwenza, hakuna profeta kiunique. Unasikia? Hakuna mprofeta kiunique. Pendant que je prêche moi-même, unasikia? Il faut que je vous parle ce que Dieu me dit, je vous parle. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Kumbe usiamie kuparler kile wengine nitakufundisha tu asema Isaya alisema akasema bwana mtu waolewe kwa muntu mmoja mkaile hapo kweli kitu iko kotola. Unasikia? Mwende mkaseme pale hapo panapotoka mwezi tuko tunaendesha kusoma madawa Deutéronome 12, wende ukasome Deutéronome 12, tutafuta makali ya Jehova. Unasikia ni mzuri? Kumbe na mwewe anakuwa kumsikia chungu, na mwewe anakuwa kumwangalia chungu. Mwende Biblia kwa kuwa mwenye mprofeta wa pamo na dale. Kuwa mimi tu ya bana somo tu. Mtaona baba yenu, mtaona bankambo yenu, mtaona tu watoto yenu wote na mpango sito panazima. Mpango sito mpaka hata tunafika. Inazima tu. Inazima tu. Ile mnaona haina kama ni ya Mungu analeta, hapana. Nendeni kwa watafuta nkumba, nendeni huko kwa nkunga, nendeni huko kwa nkunga, wote mtakutana mampandisho. Mampandisho yaanze kuzunguka mpaka misito ya kabila na mbazi ya kabila na moto tu. Ile hiyo na mja kweli, haina ya balozi, haina ko nani ile force puissance ya diabolique. Ndio hivi ndio niliona ile mpanga, mnaona niko inafanya, niko inafanya, niko inafanya, kwa kusema tena ende akaleta, anaanza kukuluba. Hakuna mlozi tena iko anasimama, hakuna mlozi tena iko anaruka, hakuna mlozi tena iko anatembea. Ndiko tu na watata wale wenyewe walirukata ile siku nilifanya mpanga hivi, ndio mkaanza kusikia sema kule wanalogota tu mtu kunaanguka, kile wana gati tunda hapa, kule wanalogota tu mtu kunaanguka, kile wana tunda hapa. Maana yake wanaangukia mnapoli. Sasa huku kuna rakia kimukulu kile wanataka pavitanda, ndio kile sasa kunaanza mala tutaamba kana mbatata ka ngomba ka na bila tukirisha kangukia kule huku ni kimukulu wa jate ndio mimi ni kujetu mimi kwa ndio ziwa mimi kwa ndio kwa sababu itakipeleka kitu kutuweke sensima kwa kuangalia kama si mtu kilisha kutoka ni wewe wenzetu. Mnasikia vizuri? Sisi sasa kumfanya mafundisho hamu profeta entango ikala bakalamu wakala mkajenka mkangire bile nampa natampata wanda mwe byalo kwete Noeli iliano ndio adi ni mbala jo Yehova bila bilisemeka nani Abrahamu bilisemeka sio Kimbangu ili ya Jehova bila vyote niko mnasikia mzuri. Ndio mnaona mkimbangu wanapanduluka aba tunafika ba mpara kile Pierre, aba tunafika ba Nguviste, aba tunafika ba Kintwali, aba tunafika ba Jantenta. Niko mnasikia maneno aba tulimsikia anasema hivi, aba kama tulimsikia anasema hivi, anasema vile. Niko mnasikia ule Bwana Yesu wetu aneti sasa vitu ile unasikia ule Bwana Yesu wetu anatukuitanisha maneno ya ule Emmanuel ndio mule Mungu alisema na kile sasa historia ya Bwana Yesu. Mnasikia mzuri? Ndio wote tuko kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Mnasikia mzuri? No, Yehova alikuwa anatumika sana. Mwakili anatumika sana, anatumika sana. Mnasikia mzuri? Wale bali niona kama mkami nani, bali niona kama libala linaanza kwenda. Leo bana niona libala linaanza kwenda. Wale bali niona kapaka nyama, leo bali niona oho kindu laki ya libala wa nunuka. Tena leo pakwenda paka nyama. Leo wali mwanamke wa chungu, kindu mwile wa swala. Ino ni yaki sauti ya chungu, mekindu anaenda. Mtu mnasikia? Kumbe kama mlikuwa kunisikia, kama mlikuwa kunisikia basi tena. Msione asema ni mzuri tu wa kusikia saa vile mlianza kusikia bapostolo. Au saa vile mnasikiaka ba Mikala kwa baracheza. Au saa vile mnasikiaka bantu ba kufanya mafeti ya hapana. Hapa mnataka kufunga mistari ka kase. Mnataka kufunga nini? Na ile mistari caché ndio kuretrouver image perdue ya mu. Mnasikia mzuri ya mtu. Mko mnasikia? Kiloko sana. Maneno sasa mtaanza kuzunguluka, kununuka kunini? Kununuka. Unaona misongo kazi kundi tuku kundi. Mtoni wenu wa butulie nandi bwana mwe kaenda ke kukununuka. Mnasikia mzuri? Kumbe kuyeni mkuwe mwebo. Msiongope miyeni mupurifiwe. Kunaisha kasi pia mambo kukuza bantu ambaye yayi mulende purification hapana. Munasikia mzuri? Mwanza na mfuti irafu bantu basaka enka palekeri kikito tuwazoro banaanza kuprépare kwa kwenda kuanza kuruka. Mko mnasikia mzuri? Mwakwaiko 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 mnaanza kumbe hapa mnasikia hata ka kwanza ndio peko nani Mikael, ndio peko ndio peko nani Yohane Malango. Hata kapili ndio peko Melkisedeki. Sasa ndio peko Melkisedeki, ndio peko Yohane wa Apokali. Unasikia mzuri? Ndio peko tena Paul Muhammad Mohamed. Sioni mzuri? Hata katatu ndio peko Noe wa bwato, ndio pale alitumikiaka tena, ndio pale panatumikia tena Arius. Unasikia mzuri? Ndio pale panatumikia tena Herod Minako nani kale Kaini, ndio pale palitumikiaka Abrahamu, ndio hapa panatumikia tena Simoki Mbangu, ndio panatumikia tena Pierre Bardo. Mimi mkaende kuuliza bazungu ba kumaigilizo yo bweni wataba monsenyeri bo bweni kichungu beka. Wasikia mzuri? Hata katano ndio pale panatumikia Yohane ule wa kubatiza bantu mu maji, ndio panatumikia tena Wycliffe, ndio panatumikia tena ndio pale panatumikia Moses ana Wycliffe, pardon. Bon, ça va. Unasikia mzuri? Kale katano katoto mnafundisha unaenda mbio mbio baba tu baba tu. Kumbe katano ni kaule Moses wa kutosha bantu mu mutumwa. Unasikia? Ndio panafuata Wycliffe. Kutoka Wycliffe ndio panakuwa kufuata Paul Placide ule wa Badiamiste. Unasikia? Ndio pale alitumikiaka maneno yeye alikuwa Mkatolika épaulé par le pape oho bana mtongola pala kule. Mko mnafuata? Sasa hapa mnaona kasita ndio panatumikia Yohane Kibabatiza mubatizo. Unasikia mzuri? Ndio panatumikia tena ule nani huyu pere nani Martin Luther ule Dominique. Unasikia mzuri? Ndio panatumikia tena Katongo, ni mzungu mmoja wa Methodiste Zambia na sasa. Hata kanani paka saba ndio panatumikia Bwana Yesu, ndio tena panatumikia Lile, ndio panatumikia tena Kingu ndio iliniantakira kibanda iliniambia tena basema walitumikiaka Bulaya wa huku, basema wanatumikia Bulaya wa kule.
Sasa tena ndio wabekwa beko hapa na hizi kuna mwisho sasa msitero. Mwanze kutembea tu, mwanze kulala manyumba kilale lale tu, mwanze kwenda ukweli kuendende tu ni Mungu yo aba basanto ndio bako wanapenda vérité tunatakatifu tunapitizo ba poste image perdue. Hakuna tena boka mdunia. Mko mnasikia vyote vibaya vinalalikwa, hakuna tena kuongopa asema huyu ukandoa, hakuna tena. Mnasikia leo mko mnasikia na mwone kule vile au hapana? Mnasikia tuseme ya santo basi tena na mwone vile au hapana? Mnasikia kwa sema kumbe ni kweli Mungu na waprofeta wake hizo ntonga vile basi mpaka tobo baleza kila kitobo basi kila kitobo baleza basi Mungu baleza. Mnasikia mzuri eh? Na mwe wa visole vyetu kule mnamsikia kwa ndani kwa kibanda kweli kweli vimeniingia tu na mwenye weko pale na mwenye vimeniingia na mwenye mnamsikia tu mzuri mzuri ni mzuri na mapastor ya Mungu mnamsikia tu mzuri mzuri kweli kweli. Mwana pastor ya Mungu jone zote mfundisha te mnasikia mzuri mshika sababu yake Mungu asipendake kulala na bibi wa mama ya mama ya wa baba ya Mungu asipendake kulala na shemeji ya Mungu asipendake kulala na ndugu ya wa ndugu yako. Mungu asipendake kulala na bibi wa mloko ya au wa mkubwa ya wewe wenyewe muone kuve na le mseme mube na lezi kama viziwiti kama venti mwende mkaangalie pa ile mashabiki wengine, mkaanza wapa viziwiti, mkaanza wapa venti. Mnasikia mzuri ni mafungo wa kulala na bibi tu wa baba yake. Kuna ifadisha kufununa bunji bwa baba ya utawina weye utawina usilale na bibi wa baba yako, usilale na bibi wa ndugu yako, usilale na shemeji yako, usilale wewe ukitomboshe bibi wa mkubwa yako, utakwenda kuwina. Ni mafundo mnene. Ndio anasema kilisema bakubwa yako bapasteur bako baapôtre bako baprêtre bako basacerdoce bako zote mkirifie humu njo mtoke humu. Kama na mkirifie humu munatoka humu. Hapana tena kuona manguo ya wanamke wa kuolewa ni mama ni mambo. Mko mnasikia tuko tunakokota vya mingi na mwe baba tuniko kwingine wananisikia, mrespecte hii mambo mimi nasema hapa. Mko mnasikia hivi mimi nafundisha hapa ndio vile ni profeta wa Mwafrika anaendelea kukombana na binti mpaka vile Mungu anakataa, anakatala vile vipapa ba Afrika kupaka baenda injili mwanza wewe waenda kumulomba bwanga bwa bone sana ayo wakupeko bufwi bufiti bana kera fukunzi kunjibo kama nataka kufanya prière sacerdotale hapa ninafanya nikusema maneno vyote vyangu vianguke ni mabwanga kumanyumba yenu msisale kuenka na masengo aliyo vile vingiramo bifwe ile bantu sikera tu habarukake tena habatembeyake tena. Hapa ndio nasikia mweni mkamina mnasikia mzuri nati nyoka kwa mtu tunakufa nati mamba mtu nilikwenda mnasema toka kumkama ya kule nilifuata tu mamba Mungu amtaanza kusikia tena asema kule kiliwe kinaanguka mungozi wa kamoto kule kukiputi kule kunani au kule kuzambia kumungozi au kwa credit kule kumiko kiliwe kinaanguka. Hapana, bantu bafwe 30 bafwe 40 kuna isha tu ule nyoka na ule mpeni na ule nini cha kupona kubwa ni ya kukatakata tupande. Sasa huwezi kuanguka jantelema, mtu anakuwa na kidonda, kwenda kule kwa hospitali kwa daktari mzima, kuweka tu dawa kiloko, anapona mtu. Mko mnasikia eh? Mnasikia mzuri? Ni kweli kweli. Nawaza ndio vilikuwa mkulali yangu vinaniisha. Vinaisha. Vinaisha tu. Hamna tena kengine tu. Fungeni makasete yenu tu. Asante kwa KYungu. Asante. Haleluya. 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 Mwana wa Nzambi, haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mama, mambo inapita hapa. Umesikia ile inapita pa Kamina? Ndio pale pa Kamina, ndio pale Jehova aliniletea kifukuti kya nguvu sana. Na kile kifukuti kilikuwa tu mpaka kya kwenda kukumkata Lusiferi, na Jehova apitie bombe mule mkamupini kake, mu pays yake, c'est-à-dire mu troisième monde yake. Mule mwenye alifanyaka ba malaika ba Mungu sasa banakuwa tu mpaka banyoka. Unasikia? Ndio kusema huyu mama, ba malaika bakuli kucheza sana na ma épées, ili panga ya makali kuwili, kuwili, bakasike bantu bote balozi, na sa kitoto, na sa bakubwa, usikie huruma hapa, hapana. Unasikia mzuri? Sasa, bonne chance ku bantu bote ba mpori. Na Mungu pale Lusiferi anaanguka, na balozi basi banaanguka. Sasa siye tunabakia kuungana na Jehova na bale ba malaika bazuri, banataa mu français les esprits fidèles, ba malaika bazuri. Ndio bataanza sasa kusoutenir, ndio bataanza kuwa sasa kupendeza na kusimisha manjia na maakili mzuri mzuri, mzuri mzuri. Kwa hivi hatutaanza kufa tena mtu mubaya, hapana. Hatutaanza tena kuzeeka mubaya, hapana. Mnasikia mzuri? Tutaanza kuikala miaka mingi.
Misongo ikapona, ke bukoma bwa Leza bukekalako. Misongo ikapona, ke bukoma bwa Leza bukekalako. Nye, nye, nye. Nye, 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 ya mono ikapona, ke bukoma bwa Leza bukekalako. Nye, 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 ya mono ikapona, ke bukoma bwa Leza bukekalako. Bwanga ne bukoma bwa Leza bukekalako. Bafuishila ka ku bwanga ne bukoma bwa Leza bukekalako. Nye, nye, nye. Nye, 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 ya mono ikapona, ne bukoma bwa Leza bukekalako. Nye, nye, nye. Nye, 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 ya mono ikapona, ne bukoma bwa Leza bukekalako.
Ile hii ndio nasikia ndio kusema. Ni kweli. Hii wakati hii kutokea tu mpaka kueleza. Mbana contre Lucifer, Lucifer. Ndio mnasikia mtasikia tu. Huyu balozi tu à partir tu ya 1er janvier au à partir ya août 80. Mbana contre Lucifer, Lucifer. Ndio mnasikia mtasikia tu. Huyu balozi tu à partir tu ya 1er janvier au à partir ya août 82. Kutoka tu mpaka mule. Tuko tunaanguka kwa mingi mpori. Ile wakati pale banyani ba mubalozi, sasa ni vita. Na bo busiku ndio banaonaka jua, ndio banaonaka mwezi. Sasa leo banakuwa ni bakipofu. Wengine banaanza kuanguka. Amsikia sema balikuwa banyenyenyeka sana. Ndio bakupita ntu, mamiotukala ntu, mamiotuka nini, na vyombo mwa nton, ton, ton, mfarai, tukuku, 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 mpaka mashua yabo, na avyo yabo, na miotukala yabo, na vyombo yabo, na hii nani, mampunda yabo, bantu. Unasikia? Bo ndio balionaka. Hapa pa leo vyote vimeanguka. Kama vyote vimeanguka, panabakia bantu kani sasa? Mwabule ndio kusema force ya diabolique inaisha. Ile wakati inaisha, sasa kunabakia mpaka nguvu ya Mungu. Ndio mtaanza kusikia na kuma radio. Kule ku ba Lubumbashi, kule ku ba Afrique du Sud, kule ku ba Allemagne, Kule kuba Kinshasa, kule konse tutasema tulilokota ki muntu kulangila mu polo, tunakutana ki mwanamuke mu polo, tunakutana ki mwanaume mu polo, penye pa buntu kinavwala mpaka kanguo keku kekunda, ndio kiko kinalia, eka nzila niki na nzila, bale benye batamutokea, nabo pa kusikia muntu wa Jehova.
Asema, Bwana bobakanta kusema, twasanga pamoja, asema. Muntu 1% mpaka kule ku Lesa bakamuone. Na mulasikia mobote, lubilo tu, kulandu tu, balozi banaponoka tu, na luse lwabo tu, kulandu tu, mutesikia tu, la muteyone tu.
Amen. Ndesema kundike pa kabuta, ne kuti mundikake iyo. Elyo mwalangisha mu mpimpi kwati ndi mumo. Nakulomba pano pa Kamina, abana banono na bakashana na balumendo balefwa sana ku lopitalo. Bushe kya kine kine nakulomba no kukwipusha iwe Jehova, niwe walenga ukuti abalumendo na bakashana balefwa umusango uyu, pamo pene na bana banono. Na bafwe, abo bonse babe na malwele aya misango ne misango. E uku nakulomba Jehova, nakulomba Jehova, nakulomba Jehova, nakulomba Jehova. Mwe bemba kalwimbo, imbeni kalwimbo, mwe bemba. Mwe bemba kalwimbo, balongo, imbeni kalwimbo, asi mwe bemba. Imbeni kalwimbo, ako kalwimbo, imbeni kalwimbo. Kwenda babili kwaliweme, kulawama, kwenda babili. Kwa masengo na KYungu, kulawama kwa masengo na KYungu, kulawama ma, kulawa. Kwa baba KYungu kulawa, kwa Masengo kulawa, na batata kulawa, baba babala kulawama. Kwenda babili kulawama, balongo kulawama, asi kwenda babili. Nalubaluba kulawa, nalubaluba kulawa, nalubaluba kulawa, na mama Masengo kulawa, anekokeka kulawa, wa batata kulawa, wa batata kulawama. Kwenda babili kulawama, kulawama, kwenda babili. Kwa KYungu kulawa, Unyanda Kibanda kulawa, Mulendoi kulawa, na Masengo kulawa, na batata kulawa, batata baya kulawa, batata baya, batata baya, batata baya, batata baya kulawama. Yo, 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 bakwa Jehova, wa mulopwe mweshi wa Leza. Mambo yenu. Mambo yenu. Mambo yenu. Kama munasikia hii mwimbo inasema, aye KYungu kanena amba.
Kyungu amba wanena. Wa kine. Kufa wa muno Kyungu mwengiji wa Leza. Kama Kyungu anasema niko profeta, munasikieni mzuri, anabambwa na Jehova, kumbe ni mtumishi wa Mungu. Munasikia mzuri, ni maneno Kyungu anapika mu bintu mingi. Mwe bote ba hapa pa Kamina, nawaza mulishaka kuyua Kyungu kutokea bujana bwake. Mmesababu mission ya pili kutoka kule alipoendaka mkule eko mupori kufika na leo. Mission ya Kamina ndio ya pili. Munasikieni mzuri. Leo eko na miaka 16 sasa na kiprofeta yake. Alianza mbele kutuwafua. Leo alisha kufika mubukweli. Ndio hapa nitakuwa leo hii mystère caché iko na miaka 7. Na mudunia ya terre. Ili mwetu mu terre. Waprofeta mingi banakufa sababu ya kupenda kuvumbula hiki. Niko mnasikia? Kama sasa Kyungu anasema niko mprofeta, sababu anaisha hii akili yote ilifikia mahumu. Wanataya mu français asema mystère caché. Mystère, unasikia ni mystère, imyanda misiane. Muno mwetu mu Afrika, mwine wafwizije myanda ino ulalisaka minyambo yote hihi, umu mu Afrika, ni mpaka baloji. Unasikia, ni mpaka baloji. Unasikia mzuri? Ndio Mungu aliona hata Lusifero anavumbula mystère caché, kuiko baloji. Kumbe ni kweli, hapa ana historia kuiko baloji. Sasa baloji na kazi ya Lusifero ni kazi gani? Ni bantu bafwe. Niko mnasikia? Bantu bafanye nini kazi ya baloji? Bantu bafwe. Ni kusema balote bantu baanze kufwa. Ndio Mungu naye aliona kazi ya Lusifero ni kazi mubaya mudunia. Unasikieni mzuri? Ndio alipima kuanza kutosha baprofeta bake. Finalement anakuya kutosha na mspiritu wake wa munyumba yake, mutempele yake wa mwenyeji. Jina yake ni Esprit banataya Bwana Yesu Kristo. Na ule Esprit wa Bwana Yesu Kristo aliangukiaka ni mtoto moya, ule balizalaka ni Galilea, ni Emmanuel. Na ule mtoto mu miaka 30 anaanza ko, haleluya Yesu Kristo, haleluya Yesu Kristo, haleluya Yesu Kristo. Ndio bale bantu walibambuliwaka mu ile wakati na mispiritu ingine, wanasema kumbe ule ni Yesu Kristo, Yesu Kristo ndio ule anamubamba. Kama ni hapa petu pa Afrika, kama balisemaka, ni bantu bote kila wakati wanabambiwa na mspiritu, tunaona eko analia asema, "Ibakwe, ibakwe, ibakwe, basimba nyongo, mukisi, walimba kwibabuka. Misiye ba Mukalay." Kusimba zolo mutoto. Sasa, kumbe ule anasema esprit ya Bwana Yesu Kristo, Yesu Kristo. Niko mnasikia? Mungu ni Emmanuel. Bali mubambiaka kuko esprit ya Bwana Yesu. Na inasema, niye mtakuya kumupona na Lusifero. Na balozi benye nte bapika. Ndio pale munaona banaleta mambatizo. Maneno kama banakubatiza, ubatizo. Ndio kusema naanza kukutosha mu mikono ya Lusifero. Bakikubatiza mambatizo. Sasa we katala na nani? Katala tu na mabwanga yako yote. Unasikia?
Katala na mabwanga yako yote. Kama wewe ukatala mabwanga hapa, hapana. Sote hauna tena wa Bwana ye. Maneno mabwanga ndio kazi ya nani? Ya Lusifero. Ule Mungu wa zamani, mlevi, kutoka tu mpaka bale ba zamani, ba Moses. Yehova iko mpaka na déclaration moya, acheni mabwanga. Kile mwanzo tuko tunafuata mabwanga. Mwenyewe mnasema Emmanuel Bwana Yesu anakuwa kabisa mpaka mabwanga. Mko mnasikia? Kumbe ni kukataza kwake kwa mabwanga. Kukataza kwake kwa mabwanga, ndio kule mnasikia mzuri, kulitokeaka kisilani, anakwenda kulungusha Gomora na Sodoma, Sodoma na Gomora. Bantu bo mwanzo beko banafuata mpaka tu mabwanga, ndio kule aliletaka mvula, na ile mvula anasema kumbe inafaa bantu wote bafwe, kuna kile mpaka bale bataingia mu bwato. Munasikieni mzuri? Ndio. Yo pata kunena. Isa Noeli yo. Noeli na lele sana. Bali Noa, bale angala, bale kufwana bana, bale fwayafye, kulia no kunwa, okufusha masambi. Isa Noeli yo. Yo bashakumina. Ino Noeli yo. Yo bashakumina. Ndio pale mnasikia. Ndio pale mnasikia. Analisema Noeli, Noeli ni ya kushakula kuja kukombola bantu. Sasa nsipende mabaya. Bantu bote aba, wibengishe mpaka na pastori yako, mpaka ba prêtre bako, mpaka ba évêque bako. Sipende kuingisha muntu wa ule, hapana. Sababu pale balishaka kumsikia ni Mungu, hawatawezi kufaka tena mabwanga. Ndio bote baliingiaka mukibwato. Pale mvula iliisha kupika, bantu bote balikufuaka. Kisha bantu kufwa, dunia inakauka. Wakati ile dunia ilikauka, kulionekana nini? Mpaka mapastoro ndio ile ilitokaka na babibi yabo. Kisha kutoka mapastoro na babibi yabo, banamuke nabo habana na nguvu sana. Balionaka ile terre ile inaanzaka kutoka mpaka mabwanga, mpaka na busharati. Ni vile tu. Munasikia mzuri? Ndio tena wale ba mama na wale ba pasteur balizala batoto ba kipimo hiki. Simameni mbele mweze iko hapa. Munasikia, banafika kipimo hivi. Sasa Noeli tena, Lusifero anamfunika kumacho. Yeye anashindwa kuraisonner. Kama Noeli aliraisonner, kama hakufwe Lusifero hapa. Maneno ile saa alisema hapana kupita. Nani yuko anafika hapo? Na hata 80 ans, na hata 50 ans. Ni mule tu. Ni bonne chance tu ndio ufike. Na hata unafika hapo mabala, na hata unafika hapo kumpala tu weka hapo viko. Na mpaka seta ya Lusifero. Mko mnasikia mzuri? Bon, kama Noeli alionaka vile, asema watoto aba, tobafundisha kuoana, tobafundisha mambo yote. Alibebaka tena wale ba mama na wale ba baba kwenda kuwatumpula muma. Kama hakuna ule alijuaka tena asema kuiko bwanga. Sasa yeye Noeli kuraisonner ile hapa, hapana, ale basi wanakomea. Wale watoto mkwanza kulenda tumbo, wale banamuke alibebaka mu bwato, wanaanza tena kurudia kumabwanga. Kebapako ndunzi kazi, kebapako byonso kazi. Hopla. Leza wakanene bikomo wanena amba nansi Noeli, pano bantu bine, nansha banene namba bakafika kukutwa ne kufwa, kebakifika haiko. Ubwato basifike kule hapa, hapana. Ndio abakafika na ka miaka 120 na 20. Mwiko mnasikia? Haleluya.
Kaelelwe kyalo. Kyalo kino kyaelelwa balongo, kyaelelwe kyalo. Kino kyalo. Kino kyalo kyaelelwa. Kyalo kino. Pale Noeli anaona bantu wanaanza mpaka mabaya. Wewe Mungu anakuya. Noeli kumbe ilitafanya mubaya. Bantu tena mimi nilipoteza na mvula. Wewe tena unabakiria. Bantu tena kupaka mada. Basawa. Bantu kulala tena na babibi na baba yabo. Bantu kulala tena na banduku ya banduku yabo. Kumbe naanza kuingia tena mabi na vintu. Kumbe kunaisha. Na ile foleni ilifanya akasema batalala miaka 1600 kunaisha tu. Abakapita na kasa ezo. Ndio hapa mnaona banduku yangu. Sasa kumpata katoto ka mimba, ni mimba ka mwezi moya katawezi kutoka, ka miezi 2 katawezi kutoka, ka miezi 7 ndio basi babani kula kakabisi. Na kwa miaka 2 mtu anaendelea kufa, na kwa miaka 5 mtu anaendelea na kwa miaka 10, na kwa miaka 20. Unasikia mzuri? Maneno sasa anapinga. Niko mnasikia? Ndio kunatoka mzogo wetu wa mbio mbio. Ndio kunatoka mabala yetu ya mbio mbio. Ndio kunatoka manywele yetu ya mainzi ya mbio mbio. Ndio kunatoka tena na kutuliza mali ya mbio mbio. Finally tena tunaanza kuiba na kubomola ya manyumba ya mangaze ya mabintu yoyo. Vile vyote ni vinatoka tu mpaka nini kisele kwa mejikwa. Maneno ya kokote bantu yote wanaweka mule mkini kwa. Na kile kimkini balozi zote ziko hapa, wote wale wanalokaka. Na tutoto wanajua tu asema kyungu vile, huyo kota vya vile, wayuka kala. Leo amejua pesa ile mambo tulitaka kupitia, kupitika. Niko mnasikia? Kaelelwe kyalo, kyaelelwe kyalo. Kyalo kino kya busanto, kyaelelwe kyalo kino, kyaelelwe kyalo, kyaelelwe kyalo, kyaelelwa. Ndio pale munaona mapastore ya Mungu, unasikia mapastore ya Mungu. Ndio pale munaona Mungu wenu kulala busingizi hapana, ni Yehova, Mungu wa bankambo yenu. Unasikia mzuri? Kulala busingizi hapa. Ndio eko analeta kila wakati baprofeta. Hawane baprofeta, kazi yabo ni kukombanisha Lucifer. Hakuna kumkombanisha sema na ya ntota vile. Na ya bakamba ati je pale na kamba mwa shetani. Bongo bwe. Bongo bwenu. Maneno mulozi. Pastor wa Lucifer, mwanzo anakankamana na kuua baprofeta eko anakuya kuwatosha. Maneno bakuya kuvumbula akili ya Lucifer. Ndio baprofeta bamuchonge ikofi, anguke na malufu, ikatike na mampandisite, ikatike na makorona, ikatike na mateso yote pa bantu, ikatike. Kwa mwe banafuataga baprofeta, ndio mkayue wakati wa mprofeta fulani, hivi tuliona vinakatika, hivi tuliona vinakatika. Ndio mnasikia leo mprofeta wenu KYungu N. Mboyi Runyanza anaandika, anaimba, anasema, yami ne muprofeta wakwapwa na bilova ibine KYungu Mwingizhi wa Leza, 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 uno KYungu Mwingizhi wa Leza, ine KYungu Mwingizhi wa Leza, kine KYungu Mwingizhi wa Leza, kansi KYungu Mwingizhi wa Leza, kine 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 KYungu Mwingizhi wa Leza, KYungu Mwingizhi wa Leza, kine KYungu Mwingizhi wa Leza. Ndio mnaona kaka kantu Keko kanawaka hapa, mulekaona keko na mioto ngapi? Keko na mioto sa ni kambambo munene sana kale unao. Ndio aka mulozi alivumbulaka tangu zamani, Lucifero anampatia akili ya kuvumbu. Ndio pale munaonaka hata mu hopitalo niko dokoteri tu mzima anashindwa tu kamba ngali muntu wafwe, ni maneno yako mu mikono ya banani, ya balo, na mule mu mikono ya balozi. Hakuna penicilline mubambe, hakuna aspirine mubambe, hakuna febrine mubambe, hakuna produit yote tu ili mubambe apone hapa. Mwanza balisa kubamba spiritu yake, balisa kufungulia kumuti kuko balo. Munasikieni mzuri. Ndio wiko utafika tu leo malari, naenda kwa hospitali wa Lubumbashi, naenda kwa hospitali wa Nsonga, naenda kwa hospitali wa Kananga ukikazi. Wabu, munasikieni mzuri. Maneno balozi balisha kufumbula ile yaki, Lucifero alisha kuja fundi. Ndio Lucifero tena anakuwa na nguvu sana. Ni profeta pa kutoka asema aanze kuisha hii maakili. Yeye tena anakwenda kusemea yako ni wa kuua mprofeta. Bwana Yesu wewe, tangu hiyo ni wake. Kweli kweli Bwana Yesu nimemponya leo, tuko tunamwaza, tunaanza kumjengea manyumba. Hatuna na haja. Hatukumuweka kwa msalaba. Hatukumtundika kuna mtu wa bongo. Ni nini leo beko wanamjengea manyumba? Bwana Yesu alisikaka maneno ya kuya kuua akili ya Lucifero. Ndio apelele Lucifero wa mkuntekoti wa miaka 3 tu, banamuua, na kabuspiritu kanazima, na benye banaanza kuituletea tena makanisa. Munayala mpaka tena balo, wana taka kufa, batoto mpaka ni kufwa. Niko mnasikia? Ndio pale Muislamu tena wa vya Jehova banauua Noeli, banauua Moses mukati ka pori, banauua Yohane banamukata kichwa, leo banauua Paulo. Ala, aba bantu beko ngizina mwaga namna gani na ta Lucifero wa akili mingi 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 mingi. Anazeekesha mpaka muntu moya, ni ule wa Apokalipsi, munamujua wa Ufunuo, ule wa Yohane ndio alishaka ufunuo. Hapa pa leo ndio alisema, kumbe bakwetu, tuna ikala tu kimya, nibambe mpaka kakantu aka keko kanakuya nabo, ndio kanani jina? KYungu mwingizi wa Leza, muno KYungu. E KYungu mwingizi wa Leza, e KYungu mwingizi wa Leza. Ine KYungu, ine KYungu, ine KYungu, ine KYungu. Kama mnaona, wanatosha sasa ki mpaka mu bukata bwe. Munasikieni mzuri. Maneno na ba Moizi alisemaka, hapawezi kutoshewa mu bukata bwenu. Mwanda wayuka mabi ye, bubi bwenu. Anayua na vile munapakata. Na kitoto, muyua mwiko bantu. Busiku mwiko tuna magrupu mpaka kuruka ruka. Ndio alitosha KYungu maneno akakuya kuimisiria. Mwiko mnasikia? Ndio hapa KYungu banamufundisha hiki ki. Ndio banamsema, aletosha muntu mu bunyama. Hapa mwiko natumika aba basanto munaona, aba bapadri munaona. Hapa ndio batosha mu bunyama. Maneno mulozi pa kuua muntu ni mpaka akukutane mwiko nsimbili, mwiko nkasya. Hakuna mulozi na saa moya anemonaka asema mwi bantu hapa. Mwe bote hivi mwiko hapa, kama bale balozi beko hapo, beko banatuona tu ni banyama. Ndio niko natosha hapa, kama nakutumika hapa. Sasa pastor wangu anakutumikia humu. Ndio kusema unatoka sasa mu unyama, sasa unakuwa muntu, ndio unasimama.
Wapi? Ha? Shunemba naona tenda siku kutendelesha vile mloko yangu. Sasa na kutuma. Wende kutendesha. Sio kusemaka mtu anamtuma kwa kumkubaza nini. Sasa kutendesha.